Hapa nilipo ni kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, ambapo nimefika hapo siku huu kwa ajili ya kuwapokea Power Dynamos kutokea Zambia, ambao hawa ni wapinzani wa Simba kunako michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Wanatua Tanzania hapa kucheza mchezo wao wa pili baada ya mchezo wa kwanza kupigwa pale Zambia na kutamatika kwa sare ya kutoshana nguvu dhidi ya Simba 2-2. Mchezo wa mwisho unapigwa hapa kutafuta tiketi ya kuelekea hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Nimekuja hapa kuwapokea na kufahamu walau machache kwa yale ambayo wanaweza kuyazungumza kuelekea mchezo huo unaopigwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023 kunako dimba la Azam Complex pale Chamazi. Hapa ni uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Watatua hapa, utawaona kikosi namna kilivyo kwa idadi yao pamoja na benchi la ufundi na vingi ambavyo unaweza kusikia. Karibu sana, usiondoke. Hii ni Mpenja TV na kuonyesha Power Dynamos namna walivyotua. Njoo, njoo, njoo. Naam, kikosi cha Power Dynamos kutoka Zambia kimetua kwenye ardhi ya Tanzania kukimenya dhidi ya wenyeji wao Simba Sports Club kwenye mchezo wa pili wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Simba. Kumbukumbu nzuri, mchezo wa kwanza ulitamatika kwa sare ya 2-2 kutoshana nguvu. Hatimaye hawa hapa Power Dynamos wametua kwenye ardhi ya Tanzania. Jopo la wachezaji wote liko hapa kiukamilifu kweli kweli, kwa ajili ya mchezo ambao tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023 kunako dimba la Azam Complex pale Chamazi. Ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya pili kutafuta nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tutazungumza nao baadhi yao hapa kufahamu walau maoni yao, chochote ambacho wanaweza kutueleza baada ya kuwasili Tanzania na kuja kukimenya dhidi ya hawa ni Power Dynamos hapo akiwa wamewasili kwenye ardhi ya Tanzania kwa utulivu kweli kweli, kama unavyoona hapo mchezaji mmoja badala ya mwingine wakiwa wanashuka hapa na kwenda kwenye usafiri ambao umeandaliwa kisha kuanza maandalizi ya kwenda kuwavaa. Bana, hawa ni Power Dynamos ambao kama unavyoona hapa wakiwa wako pakipaki mizigo hapa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea hotelini kupumzika. Brother, how are you?
I'm okay. How are you?
You good?
Yes, very much good.
Fine.
Very fine.
How was the trip?
It was very well.
Yes, look at you need to see very clear. The trip was good.
Yes, very well.
The previous game against Simba, you finished with the draw. What's your take in this second leg game?
Yes, we came here just to win the game. We came here for business.
Okay.
Yes, we came. We mean business. We came here to win the game. Yes.
How many percent? 100 or what?
Yes, very 100%. We came here to win the game.
No.
Yes.
It is not your first time to land in Tanzania.
Yes.
How do you feel this moment?
Yes, we have played Simba. We know how Simba played. So we came here just to win the game.
Okay, thank you so much and welcome again.
Okay, thank you very much.
The trip first.
Thank you very much. No, the trip was okay. The trip was okay. Can't complain.
A previous game against Simba, you finished with a draw. What's your take in this second leg game?
We are here to win and qualify to the next round, which is the group stage. That is our aim.
You know the pressure of Tanzania, the pressure of Simba Sports. How is it hard to play against them?
No, there's no pressure. This is football. For us, we are here to win. So there's no pressure. We have no pressure. So
Coach, in your last three games, you won against Eagles, you draw against Simba and Zesco. Does this make you comfortable going to the next game?
Yes, it is, because every game is competitive, but this is a different ball game. We know what we are here for. The only thing that can make us qualify is beating Simba or getting a draw, a higher scoring draw more than 2-2. So we are here to do that.
Do you see that
Are you sure that you are going to win this match?
Yes, we are sure. That's why we have come.
Manager, this time around, you are not going to play in Benjamin Mkapa. You are going to play in Chamazi, Azam Complex.
you're going to,
Is it hard for you to play in that stadium?
and it is an artificial turf.
No, the fact of the matter is we've prepared for this game, regardless of the circumstances. So you guys come to the stadium on Sunday. We are here to qualify to the group stages.
Chama is one among of the players who make the game to be hard. He scored 2 goals in Levy Mwanawasa Stadium. How do you rate Chama as a coach, and you are going to face Simba?
No, there will be 11 players on the pitch. Yes, of course, Chama scored 2 goals.
You also managed to score 2 goals in that game, meaning even here we can manage to score as well. He's just one of the 11 players on the pitch, so we'll face him on Sunday. Quite right, he's a good player and he's a former Power Dynamos player. We respect him. But come Sunday, we have to compete because we want to go to the group stage.
Okay. How do you prepare your team when you are going to play with experienced team in this tournament like Simba?
How experienced? Because they have never, yes, we know they have got that experience, but they have never won this tournament. And looking at our club, Power Dynamos, we've won the Confederation Cup before, so we know how to win this cup. Simba doesn't know, so we are ready for them.
You are not admire Simba is one of the most experienced clubs in Africa.
Yes, they are experienced, but what have they done? They haven't won the competition, so they are just like any other club, but we respect them. Come Sunday, we'll do our best.
Thank you, coach.
Thank you.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.